Fuga kiasili, okoa gharama. Hii ndiyo kauli tunayokukutanisha nayo kila siku. Na ushawahi kujiuliza ni jinsi gani unaweza kufuga kiasili na kuokoa gharama, lakini pia ukapata faida kutokana na ufugaji wako? Watu wengi wamekuwa wakipendelea kufuga wanyama wa asili, lakini katika ufugaji huo wamekuwa wakipoteza asili ya wanyama bila kujua. Unataka kujua ni jinsi gani unaweza kuwatunza wanyama hawa katika asili na wewe ukafuga kiasili na kuokoa gharama? Na kukutanisha na mtaalamu wetu Ebeneza Lemo, yeye atakupa darasa ni jinsi gani ya kufuga kiasili na kuokoa gharama.
Kama alivyotambulisha kwamba naitwa Ebeneza, tumetokea kampuni ya Eagle Kingdom Network Organization ambako ni kikundi cha vijana ambacho tumetokea Morogoro, ambao tuko chini ya SUJECO ambako ni shirika ambalo linatuatamisha lililoko chini ya chuo cha SUA. Kwa leo tuna vitu vitatu ambavyo ni vikubwa tumevilenga katika siku ya leo. Cha kwanza ni kuku wa kienyeji au kuku wa asili. Tumekuwa tuna changamoto kubwa sana ya kuku wa asili, haswa upatikanaji wake. Kwanza kuku wa asili tulionao, tunathubutu kusema kwamba Tanzania hatuna tena kuku wa asili. Kwa nini? Kwa sababu kuku wa asili anatakiwa awe anatumia vyakula vya asili, anatakiwa awe katika mazingira ya asili, lakini cha muhimu kuliko chote anatakiwa kutumia dawa za asili. Na ninapoongelea kuku wa asili naongelea kuku wa kienyeji. Sasa katika mfumo uliokuwa umeweka utandawazi sasa hivi tunaona watu wengi sana wanatumia dawa za kisasa kutibia kuku wa asili. Kinachofanyika kwenye dawa za kisasa ni kwamba dawa za kisasa, kuku wa asili anategemea sana mwili wake, kinga ya mwili wake kupambana na magonjwa. Lakini dawa za kisasa zinazofanya zinatengeneza kirusi kipambane na kirusi kingine, ambacho sasa kwa kuku wa kisasa wanaotengenezwa kwa maabara inakuwa ni sahihi kwao kwa sababu wale ni kuku waliotengenezwa maabara. Lakini kwa kuku wa kiasili ni kwamba tunafubaisha zile kinga zao za mwili za uwezo wa asili wa kupambana na magonjwa. Kwa sasa tumewaletea kwanza chakula cha kuku wa asili, ambacho chakula hichi cha kuku wa asili tunavyo vyakula vya aina tatu. Tuna chakula cha kwanza ambacho kinaitwa Azolla, ambacho kama kinavyoonekana kwenye bwawa hili hapa ndo chakula ambacho tunatumia kwa ajili ya kuwalishia kuku wetu wa asili. Vyakula, labda tuongelee tena, vyakula vingi vya kuku vilivyoko katika maduka ya mifugo ni vyakula vilivyochanganywa tayari na makemikali ambayo mengine anasaidia kuku kuepusha na magonjwa kuhara na mengine. Kwa hiyo hata vyakula vile vyenyewe vilivyoko kule vina kemikali ambavyo vile vile vinavyomwingia kuku wa kienyeji vinambadilisha moja kwa moja kutoka kuwa kuku wa kienyeji kumpeleka kuku wa kisasa. Maana kuku wa kisasa nini? Kuku wa kisasa ni kuku ambaye ana mategemezi ya dawa za kisasa ili aweze kuishi, tunawaita spare mkononi. Kama kuku wa broiler ambao bila madawa hawezi kufanya vizuri kwa sababu ametengenezwa maabara. Kama kuku wa kienyeji wa kisasa wa layers, wale bila madawa pia hawezi kusurvive kwa sababu ndivyo walivyotengenezwa navyo. Kwa hiyo sasa katika mfumo wa chakula kama hichi tunazoonyesha hapa ni chakula cha kwanza ambacho kinaitwa Azolla, ambacho kinaoteshwa kupitia maji. Tunasema ni mmea ambao una virutubisho vya protini asilimia 20 mpaka 25, ambavyo hivi kama mtangazaji alivyokwisha kuwaambia kwa mara ya kwanza vinapunguza gharama. Kivipi? Chakula hichi unaotesha, tunatoa mbegu sisi kama taasisi ya Eagle Kingdom. Wewe unaichukua ile mbegu unaipeleka kwenye bwawa lako, unaenda kuotesha. Tutakupa hapa, tutakuchotea hapa kilo 1, tutaenda kukupa. Wewe utaenda kutafuta bwawa lako la mita 3 kwa mita 1, utaenda kuotesha mbegu yetu. Hii mbegu baada ya siku 10 mpaka 15 itakuwa imejaza mbegu bwawa zima kabisa. Utakachofanya utakuwa unavuna. Kwa siku unatakiwa at least uvune kilo 1 au kilo 1.5 ili uiachie nafasi ile inayofuata kukua zaidi. Kwa inapunguzaje gharama? Utakapochukua mbegu mara moja una haja kununua tena mbegu mara ya pili na mara ya tatu. Hii utakuwa unavuna, unaacha nafasi kidogo, baada ya siku 3 unakuta imejaa tena. Cha muhimu tu usivune ukamaliza yote. Faida zake. Cha kwanza, inapunguza gharama za matumizi ya vyakula vya protini, ambavyo vyakula vya protini tunaongelea kitu kama soya, ambayo soya ukiangalia kwenye gharama za madukani zinaenda mpaka shilingi 2500 kwa kilo. Kwa hiyo kama una uwezo wa kutoa kilo 1 hapa ukampa kuku, umeokoa shilingi 2500 kwenye kila kilo utakayoitoa hapa. Faida ya pili, unaweza ukaichanganya kwenye chakula ikawa kama chakula kabisa cha wanyama.
Unafanyaje? Unaichukua hii azola yako, badala ya kuwapa ikiwa mbichi, unaenda kuikausha kwenye kivuli cha mti. Na kwa nini kwenye kivuli cha mti? Tunataka kuutunza ule ukijani. Inapokuwa imekauka vizuri, unaichanganya. Kuna ratio za uchanganyaji wa chakula cha mifugo ambao huko. Kwa wale wanaofuga kienyeji kabisa, unaweza ukachanganya mahindi na pumba, ukachanganya na hii ukawapa kuku wako wakala, wakawa wanatoka wanaenda kujitafutia tena. Lakini kwa wale wanaofuga kwa ajili ya kibiashara, wanaweza wakafuata utaratibu wa ratio za kawaida, lakini pale ambapo kunaonekana kuna mashudu ya alizeti, kuna mashudu ya soya, vyote vile vinapatikana hapa, kwa hiyo unaweza ukatumia hii ikakusaidia. Faida nyingine ambayo ni kubwa nje ya ufugaji wa kuku, kwa ng'ombe, Azola imeonyesha utengenezaji au ongezeko la maziwa kwa 20% kwa ng'ombe. Unafanyaje? Utavuna kama unavyovuna kawaida. Baada ya zile siku za kuvuna, ukishamaliza kuvuna, unawekea ng'ombe wanakula. Ng'ombe anayelishwa kwa ajili ya maziwa anatakiwa kula at least kilo 4 kwa siku. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza mabwawa makubwa ambayo yatakuzalishia zaidi ya kilo 4 kwa siku, unawapa pale wanapokuwa wanakula, wanapokamua. Kwa hiyo unakamua maziwa huku unampa ng'ombe, anaendelea kula kile chakula. Kinakupunguzia gharama za kununua pumba, mashudu ya alizeti, makliki na vyakula vingine ambavyo vinamsaidia ng'ombe kutoa maziwa. Kwa hiyo kwa ng'ombe inatumika kama supplement. Kwa wanyama aina nyingine yote inawasaidia kwenye ukuaji. Kwa kuku inawasaidia kuongeza kiini cha yai kuwa cha njano, bila kusahau ukuaji haswa wa vifaranga wakishaanza wiki ya 3 kuendelea. Chakula aina ya pili ambacho hichi nacho tunalenga kule kule kupunguza gharama za vyakula vya aina ya protini ambavyo ndivyo gharama kubwa sana kwenye maduka yetu, ni huyu nzi tunamuita nzi chuma au black soldier fly. Nzi chuma au black soldier fly ni nzi ambao wanazalisha vyakula aina ya protini ambavyo vinakuwa vizuri sana kwenye upande wa kupunguza gharama za manunuzi ya dagaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu tumemweka katika kategori mbili. Huyu anatengeneza funza, ambaye funza huyo anaitwa lava, ambaye ndio tunayemtumia kwenye upande wa ulishaji wa mifugo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii process ambayo inaitwa black soldier fly, tumeelezea vizuri, lakini pia unaweza ukatengeneza funza kabisa kama funza, ambao hao wanatengenezwa kupitia kinyesi cha ng'ombe, unachanganya na pumba, unaiacha kwa siku 3 mpaka siku 4 ukiwa unaendelea kuimwagia maji. Baada ya hapo utatoa funza funza, wale funza ndio utakuwa unawachukua kwa ajili ya kulisha kuku na mifugo mingine. Inafanya vizuri kabisa. Teknolojia ya tatu au ya mwisho katika upande wa upunguzaji wa gharama za chakula cha mifugo ni chakula kinachoitwa hydroponic fodder. Hydroponic fodder tunasema ni ulishaji wa chakula cha mifugo, utengenezaji wa chakula cha mifugo bila kutumia udongo. Wengi tunajua madhara ya udongo katika ukuaji wa mmea. Sio madhara, lakini udongo unapunguza ukuaji wa mmea. Kwa mfano chakula tunachokitengeneza bila kutumia udongo kina katika siku moja mpaka wiki, mpaka siku 8 ina uwezo wa kuzalisha kilo 8. Tunatumia kilo 2, unaweza kutumia mpunga, ngano, nafaka nyingine zote, mahindi, unaweza kutumia ukaotesha kilo 2, ukavuna kilo 4 mpaka kilo 4.5 siku 4, ambao unaweza ukalisha kuku mpaka 50 kwa mara moja. Lakini pia unaweza ukatumia kwa siku ya 6 inakuwa kwa ajili ya nguruwe na sungura, na siku ya 8 ni kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe wanakula, inawasaidia kwenye kuongeza inasaidia kuongeza maziwa ambayo tunaweza tukaongeza mpaka 20%. Kwa kuku inasaidia ongezeko la mayai. Lakini kama kwa kuku wa nyama au unafuga kuku kwa ajili ya nyama, inasaidia zaidi kwenye ongezekaji wa nyama, ambako tunaita kwa kitaalam feed conversion rate. Kiwango cha chakula unachompa kuku na ulinganifu na kile anachokutolea kwa mfumo wa nyama. Yaani ukimpa chakula kuku, tunachopima ni ile kilo zinazoenda kuongezeka baada ya kumpa kile chakula. Kama ukiona unampa kuku chakula lakini hakui kwa muda mfupi, ina maana chakula unachompa kina madini yaliyopungua yanayomfanya yeye kukua kwa huo muda mfupi. Kwa hiyo hicho kinasaidia sana. Chakula cha hydroponic fodder ni kizuri pia kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunaambia wafugaji kwamba ukitaka kujua kuku wako unamlisha chakula chenye virutubisho au hamna virutubisho, jaribu kuangalia wingi wa samadi unaotoka kwenye banda lako. Ukiona wingi wa samadi unaotoka kwenye banda ni mkubwa ukilinganisha na chakula unachompa, ina maana chakula kingi kinatolewa nje kwa njia ya haja. Tofauti na chakula cha hydroponic ambacho hichi anakula kuanzia mzizi, kwa sababu mzizi unakuwa ni mweupe kabisa, kwa sababu haujashikwa na udongo. Kumbuka ni kilimo bila kutumia udongo. Anakula majani yale ya juu vizuri kabisa.
Na anakula pia na ile punje punje ya katikati. Kwa hiyo anakula kitu kilichoko hai, na kama ninavyosema tunasisitiza vyakula vya asili kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ambayo ni nzuri sana. Kuna faida nyingi sana za utumishaji wa chakula cha hydroponic ambacho unaweza ukakiangalia vizuri katika sehemu zetu zingi ambazo tunaweza ukaziona. Aina ya pili ya vitu vya kiasili ambavyo tunatamani tumsaidie huyu kuku wa asili sasa akue kiasili ni upande wa pili ambao tunauangalia zaidi kwa ajili ya hapo ni upande wa tiba za kiasili. Tiba za kiasili ndizo zinazomtengeneza kuku asili kufikia kile kiwango ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kulisha mifugo. Kama nilivyowaambia, kuku tumewaharibu kuku wa asili kwa kuwapa dawa za kisasa. Kuku wa kisasa ni kwa ajili ya dawa za kisasa na kuku wa asili au wa kienyeji ni kwa ajili ya dawa za kienyeji ambazo kwa mfano kinga ya kideri, kinga ya gomboro, kinga ya typhoid, jinsi hii ya kubusti mayai na hii ya mafua. Dalili za kideri kama tunavyoona kule kwenye upande wa tiba za madukani zile za kisasa ni kwamba kideri wanachotengeneza kule ni kirusi cha kideri ndicho kinapewa uwezo wa kuingia kwenye mnyama kwa ajili ya kumsaidia kupambana na yule kirusi anaitwa kideri anapomvamia yule kuku. Sasa kwa kuku wa kisasa inafanya vizuri kwa sababu ule kuku wa kisasa anakuwa hana kinga kubwa kama kuku wa asili ambaye ana kinga za kiasili. Ila kwa kuku wa kiasili unapompa hizi dawa za madukani, kinachosaidia kinamfubaisha. Yaani ile kinga yake ya mwili badala ya kupambana na magonjwa inakuwa inalemaa. Ndio maana unaona tuna kuku wa kienyeji wengi wanaumwa sana na magonjwa, wanashambuliwa na magonjwa sana kipindi hichi kuliko kipindi kingine chochote, kwa sababu ya madawa tunaowapa yanawafubaisha ile kinga yao ya asili. Kwa hiyo tuna dawa mbalimbali ambazo ni za asili kabisa. Dawa hizi zetu zimetengenezwa kutokana na mitishamba na mitishamba kutoka sehemu mbalimbali ambazo ni dawa ambazo babu zetu na bibi zetu walikuwa wanazitumia huko zamani, lakini kwa sababu tuliletewa hivi vitu vya kizungu, basi tukawa tunaona kama ndio vitu vinavyoweza kufaa, na bila kujua kwamba tunarudi kwenye kuanza kutumia kuku wa chotara na kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji wanapungua na wanaondoka kabisa. Kwa ndio hiyo aina nyingine ambayo tuko nayo. Kuna dawa nyingi sana, kuna dawa mpaka za kumsaidia mbuzi kuongeza kuzaa mapacha, ambazo ni dawa za kienyeji kabisa zilikuwa zinatumika na mababu zetu, zinasaidia kutanua nyonga ya mbuzi. Unashangaa mbuzi wanazaa mapacha, ni ila kwa sababu ya hizo dawa ambazo walikuwa wanatumia za kiasili. Sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo ndio haswa iliathiriwa sana ni hii kuku wa kienyeji. Tumekuwa na kuku wa kienyeji ambayo wanafika mpaka umri wa miezi 7 mpaka 8 ndo wanaanza kutaga. Sio kawaida. Kuku wetu wa zamani kipindi cha mababu zetu walikuwa hawatumii muda mkubwa hivyo. Kinachosababisha kuku anapunguza utagaji au kutaga baada ya miezi 6, 7, 8, 9 kama nilivyosema ni matumizi ya vitu vya kisasa kwenye kuku wa kienyeji, haswa madawa. Kwa hiyo tulichofanya, tumefanya utafiti katika nchi ambazo zinatunza hawa kuku wa kienyeji ambao wanatumia dawa za kienyeji na wanatumia vyakula vya kienyeji. Tumehifadhi ile mbegu kwa ajili ya kuwapa Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudisha thamani ya kuku wetu wa asili ambao nyama yake ni tiba na ni lishe, mayai yake ni tiba na ni lishe. Tuna kuku wa kienyeji tulikosea sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tuliyokosea kama wafugaji wa kuku wa kienyeji ni kutambua aina za kuku wa kienyeji na malengo unayotaka kufanya kwa ajili ya kufuga yule kuku wa kienyeji. Kwa mfano, tuna kuku wa kienyeji aina ya Plymouth Rock ambao hawa wanaonekana kwa mabaka yao kuwa kama ya kanga kanga, na hao wengine wanaitwa Sussex ambao wanaonekana kwa mabaka kwa rangi yao nyeupe. Hawa ni kuku wawili wa kienyeji ambao kazi yao kubwa sana wanaongezeka uzito kwa muda mfupi. Kwa kama ukitaka kufuga kuku wa kienyeji, ukija kwenye taasisi yetu, tunachokwambia ni kwamba unataka kufuga kuku wa kienyeji kwa malengo gani? Kama ni kwa malengo ya nyama, hawa kuku wa kienyeji wameonyesha utokaji mzuri wa nyama. Ndani ya miezi 3 una uwezo wa kuvuna nyama yako 2.5 mpaka 3, una uwezo wa kuvuna nyama yako nzuri kabisa laini ya kuku wa kienyeji na kuipeleka sokoni. Kuku aina nyingine ambao tuko nao ni kuku kwa ajili ya mayai, ambao tuna kuku aina ya Australorp na tuna kuku aina ya Rhode Island Red. Hawa ni kuku wawili ambao pia ukiangalia jamii ya kuku weusi na kuku wa rangi ya brown tunao katika mabanda yetu. Lakini kama nilivyosema ni kwa sababu ulikuwa mnatumia madawa ya kisasa, wamebadilisha zile kazi zao, hata utagaji hawana utagaji ule mkubwa.
Hawa kuku aina mbili wana uwezo wa kutaga mayai 250 mpaka 300 kwa mwaka. Na wasiojua, kuku wa kienyeji aina ya Rhode Island ndio wanaotumika, vinasaba vyao ndio vilichukuliwa vikapelekwa maabara kwa ajili ya kutengeneza kuku wa kisasa ambao mnawaita layers. Kwa hiyo asili ya wale kuku imetoka kwenye uasili wa hapa. Tofauti tu ni walichukuliwa wakapelekwa maabara kwa ajili ya kuongezewa uwezo wa utagaji katika muda mfupi. Ndicho walichokifanya. Kwa hiyo ila pia hata hawa kuku weupe aina ya Sussex na wengine walichukuliwa pia ndio wanaotengeneza kuku wa nyama ambao tuko nao sisi hawa wa kisasa. Kwa hiyo unaweza ukafuga kuku wako wale wa kisasa wa kienyeji vizuri kabisa, baada ya umri mdogo tu wakaanza kuwa na wanyama na wengine kwa ajili ya mayai. Kwa tunachoshauri, unapotaka kufuga kuku, kama mnavyoweka concentration kwenye kufuga kuku wa nyama, njooni muulizie kuku wa nyama wa kienyeji. Hawa wanalalia, wanataga na kulalia na wanatembea na vifaranga vyao kama nje kama kawaida. Lakini tofauti tu ni kwa sababu ukiwachukua hao wanyama wanakuwa na maumbo makubwa. Kuku wote wa nyama wa mayai hawahitaji kuwa na maumbo makubwa. Kuku wenye maumbo makubwa mara nyingi hawana utagaji mzuri. Kwa hiyo katika upande huu hapa utachagua kuku ambao at least wana ukuaji mzuri, lakini pia wana utotoaji mzuri wa vifaranga. Tuna hizi aina nyingine mbili tulikuwa tunawaambia watu wengi wanalalamika saizi pia, ambao ndio kati ya moja wapo sababu zilizokatisha watu tamaa za kufuga kuku wa kienyeji ni kwamba kuku analalia mayai 20 lakini wanatotoa mayai 10. Sababu gani inayofanya kuku badala ya kutotoa mayai 20 yote anatotoa mayai 10? Cha kwanza, inawezekana ikawa ni sababu ya mbegu. Kama nilivyoambia, hizi ni koo au kabila za kuku. Kuku wa kabila la Australorp au weusi na kuku wa kabila la Rhode Island au wa rangi ya brown, majogo yake pia anafanya vizuri sana kwenye upandaji, wanakuwa pia ni wafupi, ni wazuri sana kwenye upandaji. Kwa hiyo ukitaka kugundua yale mayai yanayotoka katika kuku wako hayajatotolewa kutokana na ubovu wa jogoo lonalo au ni mayai yenyewe, baada ya zile siku 21 kupita, kuku ameshaangua yale mayai. Yale mayai yanayobaki usiyatupe. Chukua mayai yako, nenda kwenye chumba chenye giza, chukua tochi yenye mwanga mkali, mulika lile yai kutoka chini kwenda juu. Kama utaona kutoka chini kwenda juu mwanga unapita moja kwa moja, ujue kabisa kwamba kuku ambao uko nao wa kienyeji yai lake halina mbegu. Na lile yai tulikuwa tunawaambia watu, hata kama limelaliwa na kuku siku 21, una uwezo wa kulichukua ukaliweka kwenye maji ukachemsha ukala, likawa halina shida kabisa, sababu sio yai visa. Kwa hiyo hapo ukigundua mayai mengi ni meupe, ukimulika kwa tochi kwa chini kwenda juu ukaona mayai mengi ni meupe, ni kwamba majogoo ulionayo hayana uwezo wa kuwapa kuku mbegu. Bila kusahau pia, aina ya pili ni kwamba unapomulika ile yai kutoka chini kwenda juu, ukaona umemulika ile yai lakini ukaona kuna kitu cheusi pale katikati, ina maana yule kuku mpaka zile siku 21 alizokaa nazo mayai yale yalikuwa na mbegu. Kwa hiyo hatuna shida ya jogoo, lakini shida ni kwamba umemrundikia mayai mengi alalie huyo kuku wa kienyeji. Kwa badala ya kukimbia na kwenda kuchukua kuku wa kisasa au wa mayai kwa ajili ya kutotolesha, tutabidi tutatue ile changamoto ya yule kuku kwa kuanza kumpunguzia idadi ya mayai ambayo anatakiwa kuyalalia. Kingine tulikuwa tunawaambia watu, kwa mfano sasa tunaona kuna kuku wa kienyeji ambao kuku wa kisasa ambao wanafungiwa tu kwenye keji wanaanza kudondosha mayai. Je, kuku wa kienyeji wanaweza wakafanya hivyo? Wanaweza kwa 100% kabisa kufanya hivyo. Una uwezo wa kumweka kuku wa kienyeji kwenye banda kama amekaribia muda wa kutaga na kataga. Tunachokifanya ni kitu kimoja. Mjue kabisa uhitaji wa jogoo kwa kuku wa kienyeji au uhitaji wa jogoo kwa kuku sio kwa ajili ya kuku kumfanya atage mayai, ni kwa ajili ya kurutubisha yai linalotagwa la kuku. Kwa hiyo una uwezo wa kumchukua kuku wa kienyeji ambaye ameshafikisha ile miezi 4 mpaka 6 ambao kwa taasisi yetu ya Eknotz au Eagle Kingdom tunawakuza. Wakishafikisha ile miezi 4, una uwezo kabisa wa kuwachukua na kuwapeleka kwenye banda lao peke yao, wakaanza kutotoa, wakaanza kutaga yale mayai. Utofauti wake ni mmoja. Yai linalotagwa pale halitokuwa na uwezo wa kuchukuliwa kwenda kutamishiwa. Hapo ni kama umepata oda ya kuku, mayai ya kuku wa kienyeji. Na sasa tuna shida kubwa ya mayai ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unawafungia kwenye banda lao moja, unawapa chakula cha kutaga ambacho mnawapa layers cha kawaida, ambazo formula ziko kawaida za jinsi ya kuchanganya chakula cha kuku wa mayai.
Baada ya muda mnaona wanadondosha mayai kila siku, mkiweka kwenye keji kabisa wanadondosha, mnakuwa mnaokota mayai asubuhi, mnaenda kuuza dukani, inakuwa ni kipato kwa familia. Kwa hiyo mnaweza ukawatenga, na baadaye badala ya kuwatenga na kuwaacha tu, unakuwa na kuku wengine ambao wako kwa ajili ya kutamia tu. Na hichi tunachoshauri pia, mfugaji anatakiwa kama anataka kufuga kibiashara kuku wa kienyeji, unatakiwa kujua koo za kila kuku ziko tofauti tofauti. Kuna koo au kabila la kuku ambao wako vizuri kama wazazi, wana uwezo wa kulea vizuri. Na wewe kama mfugaji unaweza tu ukajua ukiangalia wale kuku wako pale nyumbani. Kuna kuku kimpa vifaranga mpaka vinafikisha mwezi vina afya nzuri. Ila kuna kuku wengine wanawapiga vifaranga, wanakula wenyewe chakula na kuacha chakula kingine kinakuwa kidogo. Kwa hiyo mnaweza mkalisha vizuri kitaalamu bila kufanya chochote kibaya na kuku akawa vizuri. Kwa kufunga kabisa na kumaliza, tunashawishi na tunashauri sana matumizi na kurudisha thamani ya kuku wa kienyeji sokoni. Kwanza wamepungua, hawako. Vizazi vinavyokuja huko nyuma mbele, kuna kipindi vitakuwa havina historia kabisa ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukatumia nguvu hii kuanza sasa hivi, na raha nzuri ni kwamba unaweza ukaanza na kuku wa kienyeji, hawana kazi kubwa. Unaweza kuwa na kuku 10 tu, baada ya mwaka una banda kubwa tu lenye kuku wengi. Hawatumii gharama kubwa. Kuku wa kienyeji wana uwezo wa kujitafutia wenyewe chakula. Cha muhimu tu ni kufuata zile taratibu za kuwa na mbegu bora. Na mbegu bora haipatikani sehemu nyingine yoyote kwa jirani na kwa ndugu, hapana. Hiyo ndio iliyofanya pia tukaharibu sana hizo mbegu. Mbegu bora inapatikana kwenye mashamba yaliyotunzwa kitaalamu, na sisi kama taasisi ya Eagle Kingdom tunajisifia kama taasisi ya kwanza kwa Tanzania ya kuuza vifaranga vya kuku wa kienyeji mbegu kubwa ambavyo vimetunzwa kwenye mashamba kitaalamu kabisa na ambavyo havijachanganyikana na koo nyingine za kuku. Kwa hiyo tunashauri sana pia matumizi ya dawa za asili za mifugo. Jitahidini sana, kama inashindikana zile za kununua za madukani, mnaweza mkatufuata tukawafundisha pia jinsi ya kutengeneza zile dawa nyumbani kwenu. Bahati nzuri zinatengenezwa na vitu ambavyo viko katika mazingira yetu ya kawaida. Vitu kama mualovera, vitu kama mwarobaini, ni vitu ambavyo vina uwezo kana wa kutengenezeka vikiwa kabisa huko kwenu. Lakini hivi vya kwetu sema tu tumevitengeneza kitaalamu na kuna vitu tumeviongeza kwa ajili ya nguvu, kwa sababu ni kama taasisi na tunajitahidi kulinda ubora wa vile vitu vinavyotoka kwenda kwa mfugaji wetu. Ni SUGECO ambako iko chini ya SUA Morogoro. Mtajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na ulishaji wa chakula cha mifugo. Okoa gharama, fuga kwa faida.
Mtazamaji wa ZBC, kipindi cha Darasa Huru, unatumai umejifunza vya kutosha. Darasa limekutosha sana kwa siku ya leo. Huyu alikuwa ni kaka Ebeneza, amekueleza kwa urefu na kwa undani zaidi jinsi ya kuokoa gharama na kufuga kiasili. Na basi kwa nukta hiyo kwa siku ya leo nikwambie mimi sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Fathia Tajo, na basi kumalizika kwa kipindi hiki ni matayarisho ya kipindi kijacho. Hadi siku nyingine, kwa heri.